Wakati ule tunaungana tunazungumzia usalama wa chakula, nadhani Mheshimiwa Bashe atakao maeleza kama ameshafika hapa. Tulikuwa chini sana. Usalama wa chakula ni asilimia kama 60. Maana yake nini? Kwamba mnaweza kutosheleza mahitaji ya chakula katika watu 100, watu 60 peke yake. Maana yake 40 chakula ni changamoto. Kwa hiyo inabidi mgawane kile kile 60. Ndio maana watu wanakula mara moja, mara mbili kwa sababu chakula hakitoshi. Kwa hiyo lengo la nchi ni kwamba mjitosheleze chakula asilimia 100 na muwe na akiba. Ikitokea changamoto unaweza mkala hata kesho. Kwa hivyo tuko wapi sasa? Sasa tunazungumzia usalama wa chakula saizi asilimia 124. Maana yake nini? Kwamba tuna uwezo wa kujitosheleza chakula leo chote tukala wote wa Tanzania bila changamoto. Lakini ikitokea ukame au nini yakatokea, bado tuna uwezo, tuna ziada ya asilimia 24. Kwa nchi hilo ni jambo la kwanza kubwa kwa nchi yoyote duniani. Lazima ujihakikishie kwamba usalama wa chakula upo. Ndio maana tukipata changamoto ya mafuriko, hatua ya kwanza unataka kuhakikisha kwamba hawa wanabaki binadamu. Maana nini? Wapate chakula, wapate mavazi, wapate malazi. These three things make us to be a human being. Kwa hilo kwa sisi tupo vizuri, tumepiga hatua kubwa, na tamani yetu ni kwamba ifikapo mwishoni mwaka kesho tuwe tumefika asilimia 130. Sasa tupo 124, na kwa njia ambayo tunakwenda tunaamini kwamba tutafika kwenye hiyo hatua. Kwa hilo ni jambo la kwanza. La pili, unazungumzia ustawi wa watu na nchi. Unakwenda sasa kwenye maisha, watu wameshakula, unakwenda kwenye ustawi wa watu. It is about people. Tunajuaje kama ustawi wa watu unaongezeka au umebaki pale pale au unapiga hatua? Kwanza unaangalia mambo ya msingi ya kibinadamu kama nilivyosema, chakula, malazi, mavazi, basics kabisa. Hilo tumepiga hatua. Wale wenye umri kama wa kwangu wanafahamu miaka ya 80 huko, hata mianzoni miaka ya 90, hata nguo ilikuwa ni changamoto katika nchi yetu hii. Nadhani mmewahi kumsikia Mzee Mwinyi akizungumzia habari za kanda mbili. Kwa sasa kwa vijana wa leo ukiongea hiyo nayo ni story, sio story. Lakini kwa maana ya kuongea kama nchi tumetoka wapi ni muhimu haya tukakumbushana. Kwa hiyo ustawi, hilo ni eneo la kwanza katika ustawi. Wa pili, mnaishi, yani hapa duniani wote tutakufa. Lakini nchi zinapambana kuona kwamba watu wao wanaishi umri mkubwa kadri iwezekanavyo. Sasa sisi huko nyuma tunapotoka, tumetoka mbali, tunapata uhuru, umri wa kuishi Mtanzania miaka 32. Mpaka tunafika mwaka 2000 tulishapiga umri, tumesogeza miaka 52. Hiyo ni wastani. Yaani wakati huo wastani wa kuishi hapa Tanzania 32 years. Kwa hiyo ukizaliwa unajua wastani ndio huo. Wastani nitaeleza baadaye kidogo. Mwaka 2000 tukafika 52. Tamaa yetu ifikapo mwaka kesho tuishi miaka 68 wastani. Kwa sasa kwa takwimu tunazo mpaka mwaka 2022 kwa sensa tulionayo, wastani ni miaka 66. Wanawake wanakwenda juu kidogo 68, nadhani wanaume 64 hapo. Lakini wastani 66 years. Kwa hiyo tumeshaongeza zaidi ya mara mbili tunapotokea kule nyuma. Kwa hilo ni eneo la kwanza la ustawi. Unataka watu wako waishi miaka mingi iwezekanavyo, kwa sababu obviously tunaishi hapa duniani kwa muda mfupi. Kwa hiyo tunapambana. Saa hizi Japan wameshafika zaidi ya miaka 80, Marekani 78, nchi ambazo zimeendelea nyingi zipo kwenye 70 na kitu na mpaka 80 hapo. Wastani wa kuishi. Wastani maana yake nini? Unachukua anayeishi sana. Nakumbuka kule napotoka mimi Singida, Iramba, kuna mzee mmoja alifariki nadhani mwaka jana, alikuwa na miaka 121. Ni miongoni mwa watu ambao wamefariki umri mkubwa sana. Unachukua na aliyekufa amezaliwa leo akafa. Mwingine miaka 20, mwingine 30, mwingine 40, mzee Mwinyi amefariki juzi ya miaka 99. Unajumlisha wote hao, mzee Lowassa Afrika alikuwa na 70 ngapi? 78 something. Kwa wote unajumlisha hao unapata wastani. Kwa wastani sasa ukichukua aliyezaliwa leo, kazaliwa tu leo kafariki hospitali kule, halafu na mwingine ameishi miaka 121 kama nilivyomtaja yule mzee, ukifanya wastani Wastani wetu ni miaka 66. Sasa sija akawa mtu hapa ukaniambia, mbona mimi namfahamu mzee mmoja na miaka 70? Hoja sio hiyo. Kwa hiyo ukawa na miaka 20 ukasema afadhali mimi bado na miaka 40. Tunazungumzia wastani. Kwa hiyo kuna mwingine amefariki leo na miaka 10. Lakini kuna mwingine amefariki leo na miaka 100. So average living 66. This is a very big achievement kwenye ustawi. Kwamba tumefanikiwa kuwafanya watu wetu waishi muda mrefu iwezekanavyo. Sasa kuna mambo yanayofanya ustawi upatikane. Ustawi huo, maisha yote hayo, kwamba mtu awe na utu, awe na heshima, awe na kadhalika. Sasa kuna mambo ya kufanya ustawi wa binadamu ufike hapo. Yaani kufika miaka 66 sio tu kwa njia ya maombi. Kwa sababu sisi Watanzania ni watu wa dini, watu wa sala na dua. Tumuombee aishi miaka mingi, sawa, lakini kuna mambo ambayo binadamu uyafanye, na wakati mwingine kuomba jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wa binadamu ni kumjaribu Mungu. Ndio maana alitupa akili. Usimjaribu Mungu kuomba mambo ambayo yapo ndani ya uwezo wako. Muombe Mungu mambo ambayo huna uwezo nayo. Sasa kuna mambo ya kufanya binadamu pamoja na maombi hayo, lakini kuna mambo ya kufanya binadamu ili uweze kuongeza ustawi wako. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi. Mambo ya msingi manne au tuseme matatu. La kwanza, lazima umpe binadamu elimu ili aelimike, ili aishi muda mrefu huo, aishi kwa afya njema na siha. Moja, lazima awe na elimu ili ajue chakula gani nile, nile saa ngapi, nifanye mazoezi, kama nakunywa pombe ninywe kiasi gani. Hiyo ni elimu, elimu ya maisha, ili aweze kuishi vizuri, kwa sababu serikali haitakuja kukutandikia kitanda. Itakachofanya serikali ni kukupa elimu ili ujue wakati wa baridi nivae koti, wakati wa joto sana nivae t-shirt, nifanye mazoezi. Hiyo serikali haiwezi kuja kufanya. Inachofanya ni kukupa elimu. Kwa hiyo elimu ni jambo la msingi sana kwenye kusaidia kwenye ustawi wa binadamu. Kwa serikali imekuwa ikitoa elimu incrementally. Tunaanza hapa shule za msingi, sekondari mpaka vyuo ni haba, lakini sasa tumepiga hatua sana. Kwa mfano, hatua ya kwanza ya kupima elimu ni nini? Watoto wangapi wanakwenda shule? Katika watoto 100 wenye umri wa kwenda shule wangapi wanakwenda? Umri wa kwenda shule Tanzania ni upi? 7 to 13 years primary education. Kwa hiyo hapa tunatarajia kwamba mtoto yote aliyepo umri wa miaka 7 mpaka 13 hatutarajii awe mtaani, tunatarajia awe wapi? Shuleni. Kwa hiyo unaangalia hatua ya kwanza, kiwango gani mnaandikisha watoto. Kwa hiyo unapotoka sisi, sina takwimu za kabla ya 2000, lakini kwa mfano tu mwaka 2000 nchi hii kiwango cha kuandikisha watoto shule hizo ilikuwa asilimia 69. Yaani katika watoto 100 wenye umri wa kwenda shule, watoto takriban 30 walikuwa hawapo shuleni. Lakini sasa sisi tamaa yetu ifikapo mwaka 2025, kwa malengo ambayo tumejiwekea kwenye dira, tuwe tumepeleka asilimia 100. Sasa tupo asilimia 108.5. Sasa watu wananiulizaga inawezekana, maana tumezidi. Sasa tumezidi maana yake ni kwamba tunatarajia watoto 7 to 13 years ndio wawe shuleni. Lakini ukienda unakuta na wengine wa miaka 14, 15. Mwingine ana 7 years, ana 6 years yupo shule. Si ndio kuna watu watoto wanaanza shule. Kwa sasa ile ukijumlisha na hiyo maana yake ndio maana asilimia inafanya nini? Inazidi. Kwa hiyo sasa kimsingi tumeshavuka lengo ambalo tulijiwekea mwaka kesho. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo tumelifanya. Tukasema vile vile angalia swala la kwenda sekondari. Hiyo wakati tunaanza mwaka 64 ilikuwa around 5% Watanzania wanaomaliza shule ya msingi wanaweza wakaenda sekondari. Tulipofika mwaka 2000, ilikuwa chini ya asilimia 20. Can you imagine? Katika watoto 100 wanaomaliza shule ya msingi mwaka 2000 wanaweza wakaenda sekondari hawazidi 20. Na tukajiwekea lengo kwamba ifikapo mwaka 2025 tuwe tumefika asilimia 48.
Nilikuwa naangalia takwimu za juzi, tupo 70%. Please. Sio, unajua waandishi wa habari hamruhusi kupiga makofi. Unaweza mkapiga tu kwenye hilo, sio ubaya, hamna ubaya wote. Sasa yani tunazungumzia nini? Tulijiwekea lengo la 48% ifikapo mwaka kesho. Lakini takwimu za juzi nikisoma taarifa ya Wizara ya Elimu takriban 70%. Yaani katika watoto 100 wanaomaliza primary education hapa Tanzania, 70% wanakwenda sekondari. Na dira ambayo tunaitengeneza tunataka tupige 100% kwamba elimu ya Tanzania universal education will be up to form 4. Kwamba kila Mtanzania hapa aliyopo hapa nchini awe angalau amemaliza form 4. This is very important ambayo tumejiwekea lengo.